Hivi ni nani anayejua mapenzi? Kama yupo ajitokeze, afungue shule. Nina imani angepata wanafunzi wengi wa kusoma, kwa maana hakuna aliyewahi kuelewa mapenzi. Wapo walioiacha dunia yenye kila kitu kwa ajili ya mapenzi, wakaamua kujitoa uhai kabisa. Hivi ni kweli mapenzi yanauma kuliko jino? Ayo TV na millardayo.com inakukutanisha na Mtanzania aitwaye Filimoni. Asili yake anatokea Kigoma. Yeye ni shuhuda wa hayo mapenzi. Kama tungeweza kumpa kitabu aandike kuhusu mapenzi, basi kitabu chake kurasa zote tungesoma tukiwa tunalia. Amekimbiwa na mkewe wa ndoa kabisa na kuondoka na kila kitu, na pesa zote walizopanga kununua kiwanja mwanamke ameondoka nazo na kumwacha hana chochote. Kwa sasa hana mwelekeo wowote, kula yake ni shida, pesa ya kulipa kodi ndo mtihani kabisa. Kutoka kulala kwenye kitanda 6 kwa 6 mpaka kwenye mkeka. Huyu hapa akizungumza kwa uchungu kabisa kuhusiana na mkasa huu.
Mi kwa majina naitwa Filimoni, nimezaliwa Mwanza, elimu yangu kidato cha 4.
Baada ya kumaliza shule Mwanza, ulikuwa unajishughulisha na nini?
Baada ya kumaliza shule kidogo pale nilikuwa na talent ya mpira, nilikuwa na focus sana na mpira.
Kwa mara ya kwanza Filimoni aliingia Dar es Salaam kuja kutafuta maisha miaka 6 iliyopita.
Rasmi nilikuja Dar 2019.
Kazi yake ya kwanza jijini ilikuwa ni kuuza maji.
Unajua ile kuwaso kidogo, sababu hata Dar tu yenyewe nilivyokuja nilikuwa na mshikaji wangu tu anakaa Changanyikeni Ubungo kule. Kwa hiyo nilimpigia tu nikamwambia bana, mimi nakuja bana kubadilisha mazingira. Kwa hiyo nilipofikia sana sana nilikuwa nauza maji kwenye mkokoteni.
Nafahamu wengi wetu tutakuwa tunatamani sana kujua walikutana wapi na mkewe na walianzaje mahusiano yao.
Mke wangu first time nakutana naye ilikuwa ni makumbusho. Yani nilikuwa kama sikosei nilikuwa kwenye daladala. Ya ndo first time nakutana naye pale, tukabadilishana naye namba, nilipomuomba akanipa namba. Ndo mazungumzo yakaanzia hapo.
Okay.
Ndio.
Mwanzoni mwa mapenzi yenu ulikuwa unamuona mwanamke gani mpaka ukaja kumweka ndani na ukamuoa, na ulimuoa mwaka gani?
Mwanamke nilimpenda of course kutokana na mazingira ambayo niliona yanafaa, mnyenyekevu, mtiifu, ana kila sababu ya kuitwa mke. Kwa hiyo ndo nikaamua sasa kumweka ndani, kwa sababu nimekuja Dar 2019, 2023, mimi ndo nimemuoa yule mwanamke.
Okay.
Ndio.
Ndani ya ndoa ushawahi kutokea mtafaruku kabla ya hili, labda akaondoka akarudi kwao, mshawahi kugombana kwa namna moja au nyingine?
Sio kiivo, kwa sababu kwenye ndoa siku zote migogoro huwa ipo. Migogoro midogo midogo ikununiana, lakini hakuna mgogoro wote ambao umepelekea labda kupiga simu kwao au kushtakia kwa familia yangu kwamba kuna changamoto. Hapana. Ni migogoro midogo midogo tu hii, mwanamke ananuna hivi, tunasolve, maisha mengine yanaendelea.
Okay.
Ndio.
Na ashawahi kwenda kuwashtakia wazazi wao, mkaitwa labda mmegombana, mkaitwa wazee au upande wa kwenu, mkashirikisha kwa namna moja au nyingine?
Hapana, haijawahi kutokea ugomvi wa aina hiyo, hapana. Haijawahi tokea ugomvi mkubwa kiasi hicho, labda pande zote mbili ili wasuluhishe, hapana. Ni migogoro tu midogo midogo ambayo tunaisolve wenyewe, tumegombana mchana, jioni tunapatana.
Filimoni anamtuhumu mkewe kuiba milioni 5 na kuondoka na kila kitu walichokuwa nacho ndani ikiwemo kitanda. Jitihada za kumtafuta zimefikia wapi?
Kwa kweli napiga simu sana, ni katika swala ambalo nalifanya ni kupiga sana simu, kwa sababu anaondoka ile, nimerudi ile nimekuta ameondoka, nimepiga simu yake haipatikani. Nikaenda polisi ili nitoe kwanza taarifa haraka. Nimetoa taarifa polisi, pia nimetoa taarifa kwao kuhusiana na tukio hili alilofanya, sababu majirani nimeulizia kwa marafiki zake labda kama wamemuona, anasema hapana, lakini kweli ameondoka na hivyo vitu. Umeona bwana. Ndio.
Wazazi kwa upande wake, mtoto wao walikukabidhi wewe na ukawa kama alikuwa mke wako.
Ndio.
Wanasemaje baada ya kutokea haya yote?
Ni kweli nimeshtakia kwa kile ambacho mtoto wao kanifanyia, lakini pia wanajaribu, wanafanya kila njia ambayo waone wanampataje, kwa sababu yule ni mwanao, ili wajue kwamba alipo ni mzima au la. Lakini walichoniahidi ni kwamba wakimpata watajua ni nini ambacho wataongea naye afu tuone inakuwaje. Lakini mimi pia nilikuwa nataka nijue tu, niliwaambia shida ni nini ambayo ilipelekea yeye mpaka aamue kufanya maamuzi hayo.
Okay.
Ndio.
Aha. Mke wako ni asili yake ni anatokea mkoa gani?
Ni Mzaramo hapa Dar es Salaam.
Wa hapa hapa Dar.
Ndio.
Na hujasikia tetesi za chini chini mtaani, majirani wakizungumza, huenda walimuona wakati anatoa vitu hiyo siku mtaani, hujasikia chochote?
Mtaani wameona, kuna baadhi ya majirani wameona kwamba alitoa vitu. Pia sasa nimewauliza changamoto ya kwa nini labda wasinitaarifu. Kwa labda nimegesi labda ni waliona ni marafiki zake, mashoga zake ambao labda walikuwa wamepanga hilo tukio, lakini wamemuona na ametoa vitu kweli. Ndio.
Wakati tunaongea pale uliniambia kiuchumi kidogo umerudi nyuma pale unadaiwa kodi, mwenye nyumba na kudai kodi na ndani hamna chochote, maisha magumu, kazi changamoto. Unaenda vipi? Msaada, ndugu jamaa na marafiki, yani unaishi vipi maisha yako kwa sasa?
Ya, kwa sasa kweli ya nimeyumba kwa ukubwa sana. Na kama unaelewa maisha yetu vijana tunajitafuta bado hatujajipata, na hivi vibarua pia tunavyofanya sio kwamba ni permanent unaweza. Sababu kama hapa nimeyumba na haya masuala kufuatilia, nimeomba tu ruhusa kazini, nimepewa kama wiki 2. Lakini swala la kodi kweli limeyumba, maana kodi inaisha na kile kiasi ambacho tulikuwa tumekitunza kaondoka nacho, kwa sababu tulikuwa tuna focus sana na kujenga, sababu tulikuwa tumeweka kama milioni 5 na kitu, lakini ameondoka nayo. Kuhusiana na swala la msaada, ni kweli nimepiga simu nyumbani kwa marafiki zangu wa karibu, ndugu na jamaa, kidogo waone wananisaidiaje, kwa sababu ndani nimebakiwa kama ulivyoona, nimebakiwa na mkeka tu, yani sina chochote, yani pa kuanzia. Yani sina unga, sina godoro, sina gesi, ndoo ya maji yenyewe nimeachiwa moja tu. Kwa hiyo kweli ni changamoto, kanirudisha nyuma kwa asilimia kubwa sana.
Je, Filimoni akipewa nafasi ya kuwashauri watu kuhusu mapenzi atasema kitu?
Cha kuwashauri tu ni waangalie watu ambao wako sahihi. Unajua unaweza ukakutana na mwanamke tu sehemu labda umeenda kukaa kidogo, ukakutana naye unataka kumuoa au analazimisha na wewe unachukua maamuzi yako, inakuwa sio sahihi. Kikubwa tu ni mtu mchunguze, jue mahali anapokaa, lifestyle yake, unaona kabisa kama unaendana naye, ni vizuri pia. Kikubwa kingine sio kwa sababu ya tukio hili lililonitokea mimi basi watu waogope kuwa kwenye mahusiano, no, ni kutafuta tu mtu ambaye yuko sahihi na maisha mengine yanaendelea vizuri tu.